Leo nimekutana na kisa cha mtoto mwenye umri wa miaka 9 aliyetekwa na akajinusuru mwenyewe kutoka kwa watekaji na hatimaye kufika kituo cha polisi alichokiona karibu na kujisalimisha aokolewe. Kwa sasa nitahifadhi jina lake na hata familia ya mtoto huyo kwa usalama wao.
Jana nilienda nilimwomba mwalimu ruhusa kwenda chooni. Mwalimu akasema nenda. Nilivyoenda ghafla, nilivyoenda wakati wa kurudi, kuna baba hivi akaniita akasema, mtoto njoo, njoo nikutume. Nikaenda, nilivyoenda akachomoa kitambaa cheupe akaniziba pua na mdomo. Pale ndo nikapoteza fahamu, sikujua ananipeleka wapi. Hapo hapo ndo nikaa nimepoteza fahamu. Wakati wa kuzinduka lile gari, wakati wa kuzinduka nipo kwenye gari, nilikuwa najisikia kutapika ule mwisho wa gari, nilikuwa najisikia kutapika. Hapo ndo nikazinduka. Nilivyozinduka ndo hapo nikaona kuna watu wamevaa maksi nyeusi,
Wamevaa wapi?
Wamevaa huko.
Wameficha sura?
Eh. Sikumjua alioniteka ni nani. Pale wote wamevaa maksi hadi dereva.
Mhm.
Hapo ndo nikaa nimesinzia, nimejifanya kama nimelala. Nikaa naomba Mungu. Nilivyoomba Mungu, gari likasimama, watu wote wakashuka. Walivyoshuka mimi ndo pale nikapata upenyo, nikachukua kuna sindano mbili na madawa ya kulevya nikavichukua. Nilivyovichukua nikakimbia navyo.
Wewe ulijuaje kama ni madawa ya kulevya?
Si niliangalia
Uliangalia nini?
hivyo, vilikuwa hapo kwenye nanilia, kulikuwa kuna sindano na kuna kidude hivi kidogo kidogo, kama ndani kama kuna vidude kama viclips.
Kulikuwa kuna nini na nini? Viclips.
Eh.
Clips kwa maana ya zile nani za miogo zinakangwa.
Ah ah. Vyenyewe vidogo
Mhm.
ndo hivi.
Sindano za kuchomea mgonjwa.
Eh.
Mhm.
Ndo nikaenda nikazitia, nilivyotia nikakimbia nazo. Nilivyokimbia mbele kuna watu, nikaenda nikafika, kuna kibao kiliandikwa polisi. Polisi hapo ndo nikasema afadhali nimefika kwetu. Nikakaa nikaanza kulia. Nilivyolia kuna wadada hivi wawili walikuwa wamesema hivi, we mtoto unalia nini? Nikaambia shikamuni kwanza. Akasema marahaba. Nikaambia nipelekeni kituo cha polisi. Ndo akaenda akanipeleka. Nikaenda nikajielezea, akanasema kaa hapo, subiria jioni, subiria tupige simu, uko unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Kitunda. Akanasema unasoma wapi? Nikaambia nasoma huko huko Kitunda Mzinga B. Akasema Mzinga B iko Magole.
Mhm.
Nikasema iko Magole, iko karibu na Banana.
Mhm.
Akasema haya, subiria tupige simu. Wakapale wamehangaika kupiga simu, ikafika jioni. Jioni wakawa wamesema subiria, tutakupeleka sijui wapi huku kwenye sehemu ya usalama, utaenda kulala. Kesho asubuhi ukiamka wazazi wako watakuja au baadaye.
Haya ni sehemu ya kwanza tu ya kisa hicho. Kesho tutaendelea zaidi.